Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unachezeka katika Falme za Kiarabu katika jiji la Abu Dhabi siku ya leo ni mchezo ambao unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kuweka kambi kule Dubai, ambapo kwa upande mwingine kambini kwa ajili ya maandalizi kurejea katika ligi kuu na michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Basi siku ya leo majira ya saa 11 jioni kwa saa za kule Dubai na ni majira ya saa 10 nchini Tanzania, basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinashuka dimbani katika eneo lile la Abu Dhabi na wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra Football Club. Na kwa upande mwingine mchezo huu ni muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa wale wachezaji ambao wameweza kupewa nafasi ya kuanza kwa sababu ya kwenda kuipigania klabu hii ya soka ya Simba katika mchezo huu wa kirafiki, ambapo ikumbukwe kikosi hiki kwa sasa kipo chini ya kocha mpya Robertinho Oliveira. Kwa hiyo Simba wanakwenda kujipima katika mchezo huu dhidi ya Al Dhafra, ambapo kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza, basi golini ameanza na Aishi Manula, huku fullback namba 2 akianza na Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ameweza kuanza na Joash Achieng Onyango, huku namba 5 akianza Kennedy Juma, na namba 6 kocha Robertinho Oliveira ameweza kumweka Mkude Jonas, na nambari 7 ameweza kuanza na Pape Sakho, namba 8 ameanza na Sadio Kanouté, namba 9 ni team captain John Raphael Bocco, huku namba 10 akianza Saido Ntibazonkiza, na nambari 11 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama ameweza kuanza katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa namba 2 Beno Kakolanya, golikipa namba 3 Ali Salim, kukiwa na Jimson Mwanuke, Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Ouattara Momo, Erasto Edward Nyoni, Nasoro Kapama, Mzamiru Yasin Selemba, Habibu Kyombo na Kibu Dennis. Hichi ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kuanza mbele ya Al Dhafra ukiwa ni mchezo wa kirafiki siku ya leo huko Dubai. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra Football Club, hebu nenda eneo la kulike video hii ka like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.